Mchungaji anakuambia eti ufunge bila kula mpaka kufa. Ulishaona kuna dini ya wapi hiyo?
Mm.
Yesu aliwaambia mitume wafunge mpaka wafe.
Hapana.
Kwa nini Kenya watu wetu wanaambiwa tunatoka kanisa twendeni mlimani? Mnaona matukio yanayotokea Kenya. The same thing ambacho kilitokea kwa Kibwetere Uganda, akawachoma waumini kwenye kanisa.
Mhm.
Unamjua Kibwetere?
Nilisikia hiyo story.
Ulisikia hiyo story Uganda.
Mm.
So hii Tanzania tunavyoruhusu leo, eti kuna baa hapa, kuna kanisa hapa, sijui kuna guest hapa, kuna kanisa hapa. Tunakoelekea hawa waumini hao, na ndio maana sasa hivi sehemu za ibada ni ushenzi na ushetani, na ndio maana sasa hivi sehemu za ibada usimwamini mtumishi wa Mungu kapeleka watoto wako, unakuta watoto wako wanalawitiwa kule kule, wanafundishwa ushenzi kule kule wa shetani.
Mm.
So we have to watch our back.
Yeah.
Tanzania lazima Kagame kafukuza makanisa yote,
Mhm.
ulisikia, si ndio?
Mhm. Yeah.
Huwezi wewe ukawaambia wananchi wawe wanahudhuria kanisani asubuhi mpaka usiku, kazi wanafanya saa ngapi?
Mhm.
Shanaelewa vizuri?
Mm.
So ni lazima tumheshimishe Mwenyezi Mungu. Ndio maana alisema asiyefanya kazi na huwezi wewe ukaanza kuongea na Mwenyezi Mungu asubuhi mpaka jioni.
Na asili. Mm.
Hata Mwenyezi Mungu anakuchoka. Fanya kazi.
Mm.
Si umeshaelewa vizuri?
Oh yeah.
So huyu msajili wa haya makanisa hapa Tanzania na kuonya, watch your back. Ndio maana kuna kipindi cha nyuma hapa mara sijui kiboko ya wachawi limetoka Kongo kule.
Mhm.
Eti mchungaji anakuambia eti kumuona 500,000. Ulishawahi kuona mtumishi wa Mungu muumini anataka kukuona kwa 500,000? That is a business.
Ilipanda kidogo ikawa milioni. Eh.
Ilikawa ikawa milioni. Ulishawahi kuona wapi? Ulishawahi ukitaka askofu wa Roman Katoliki anakuambia kumuona askofu wa Roman Katoliki 500,000.
Oh yeah. Hapana.
Ulishawahi kumuona shehe msikitini anakuambia kumuona 500,000.
Hapana.
Ni lazima makanisa ya kishenzi, mara unapanda basi stendi jitu leta kwa jina, yani uwaga natamani hata kuwachinjilia mbali ya watu.
Mhm.
Shani vizuri, Mwenyezi Mungu hajafikiwa kuchezewa.
Lakini wanasema ni wito, watu wanakuwa wanapewa ule wito, mtu anaoteshwa anabidi afungue kanisa lake na vitu kaa hizo. Huamini katika wito?
Ukiitwa na Mwenyezi Mungu uwezo ukamuumini akaja ukamwomba pesa.
Mm.
Mtumishi wa Mungu aliyeitwa huwa anaelekezwa.
Oh yeah?
Ndio maana hata Yesu Kristo alipofufuka akaenda kwenye hekalu akawakuta mitume wamejikunjamana hivyo, wana hofu kwamba na wao watatekwa, wataenda kunyongwa kama Yesu.
Oh yeah?
Lakini Yesu aliambia, ni mimi, nendeni mkahubiri Injili. Mitume wakamwambia hivi, tutaendaje kuzungumza kule? Kwa sababu mfano unaenda Kigoma, Kigoma wanaongea lugha yao, unaenda Mwanza Wasukuma lugha yao, Wakurya na lugha yao. Akawaambia, na wapeni Roho Mtakatifu, mtanena kwa lugha.
Oh yeah?
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ananena kwa lugha kwa nguvu ya nani?
Sasa ya Mungu, Roho Mtakatifu.
Ya Roho Mtakatifu. That why nampendeka sana mwa Boniface Mwamposa.
Oh yeah, unamfuatilia pia.
Yes, ukimsikiliza anayajua yule sio Boniface Godwin Mwamposa, yule ni Roho Mtakatifu.
Mm?
Sio, unanielewa vizuri?
Mhm.
Kwa mimi ninachomfuatilia Mwamposa anavyoongea neno, hata umekaa sebleni unaangalia kwenye TV, kuna kitu unashiba neno la uzima, kwa sababu neno la Mungu, neno takatifu ni chakula cha uzima.
Mm. Umewahi kutamani labda kukutana naye ama umewahi kuhudhuria moja kati ya ibada zake?
Mwamposa
Mm.
ni mchungaji wangu.
Oh yeah? Umewahi kukutana naye? Kuonana naye?
Yaani mimi kwenda kwake, kwenda kanisani, kuongea kwenye simu, tunaongea.
Eh. Ehe. Eh. Ehe. Oh yeah.
Hata nikiwa nafungua biashara yangu sehemu, nikimwambia mtume, nataka upako hapa, anakuja first.
I say?
Yes.
Oh yeah. Kwa hiyo siku moja tutakuona pale madhabahuni, labda moja kati ya watumishi wasaidizi na vitu kaa hizo.
Sitaki kufanya biashara. Kwa mfano kama huyo MC Pilipili kashindwa comedy, anaita anaenda kufungua kanisa Dodoma.
Mm. Mhm.
Sijui Irene Uwoya anaita anajifanya anafungua kanisa. Tusicheze na Mwenyezi Mungu baba.
Oh yeah.
Ndio maana mimi simuhitaji Mungu, ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Usicheze na Mwenyezi Mungu. Watu wanafungua kanisa, anafungua msikiti, anajifanya eti kwamba kumbe anawaza pesa.
Oh yeah.
Na ndio maana zamani nyumba za ibada ni lazima zinajengwa nje ya mji.
Mhm.
Watu watoke majumbani kwenda kuabudu Jumapili, watu watoke majumbani Ijumaa wakaende msikitini kuabudu. Leo unakuta eti gesi iko hapa, kanisa hili hapa. Hapo unakuta lichungaji ile kwa jina Yesu, alafu gesi watu wanapigana miti. Hawakusikilizi.
Hiyo no.
Huna nguvu. Mtumishi wa Mungu una nguvu.
Sawa sawa.
Na ndio maana siku hizi hatuna viongozi wa dini anaweza akasema, Mwenyezi Mungu hakuna mvua, tunaomba mvua.
Mvua inyeshe.
Hawasikilizi kwa sababu yana dhambi kibao, utosi mpaka unyayo. You get my point?
Yeah.
Huwezi ukasikilizwa na Mwenyezi Mungu wakati mwili wako ni mchafu.
Sawa sawa.
Viongozi wa dini ni washenzi, na ndio wao wanaongoza kuvunja ndoa za waumini. Wanafungisha ndoa alafu wao wenyewe wanamtongoza mke wa mwili.
Sawa sawa.
Ushanielewa vizuri? Mwenyezi Mungu hawezi kukusikiliza.
Sawa sawa. Speaking of God, Mungu. Share na mimi moment ambayo unaamini kwamba ni Mungu tu ndo alikupitisha kuweza kuivuka. Hali ngumu ambayo uliwahi kupitia ukasema kama si Mungu pale nisingetoboa. Share nasi na inaweza kuwa ni ushuhuda mzuri pia kwa wanaokutazama.
Mwenyezi Mungu alishanipitisha kwenye mengi sana.
Oh yeah?
Mimi na vita kubwa sana. Lakini siku zote mimi nashinda, na maadui zangu ni wengi sana na wana pesa kunishinda mimi. Lakini vita kwao ni nzito, kwangu ni nyepesi. Ni Utatu Mtakatifu. Na kipindi nimeuma toka 2021 mpaka leo unanioji hapa. Ni Mwenyezi Mungu. Ningekuwa siamini Utatu Mtakatifu, ningeliwa hela nyingi sana na waganga wa kienyeji. Lakini nilibaki na Yesu Kristo, ndio daktari namba 1 na mganga namba 1 wa Mambas 24. We live.
Amen. Amen. Sasa ukizungumza na Dudu Baya sentensi 2 3 ya 4 anaweza kumtaja Mungu. Na kwa historia yako ni kwamba uliwahi kuwa mtumikiaji kanisani, kwa Wakristo wanafahamu pia. Kuna namna yoyote ile ama ningependa kufahamu mahusiano ya Dudu Baya na kanisa kwa sasa yakoje?
Mimi ni Roman Catholic.
Oh yeah?
Kanisa Takatifu la Mitume alikabidhiwa Petro na Yesu Kristo, Vatican.
Oh yeah.
So mimi ni Roman Catholic pure, mpaka sasa hivi ni Roman Catholic.
Oh yeah.
Na Roman Catholic ndio tunaiongoza dunia. We live your life.
Oh yeah. Sawa bada. Tofauti na watu wengi sana wanavyodhania, japo ni ngumu sana kwa Roman, lakini tunafahamu pia sasa hivi kuna comedians, kuna watu wanajaribu kujiingiza kwenye dini na vitu kama hivyo. Kuna siku labda una wish kuja kufungua kanisa lako.
Huo upumbavu ndio sitaki kusikia.
Why?
Ndio maana simuhitaji Mungu, namuhitaji Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mtu anashindwa kuigiza Bongo Movie anajifanya anafungua kanisa. Tusifikie hatua ya kucheza na Mwenyezi Mungu.
Oh yeah.
Mwenyezi Mungu siku zote ukitaka kuleta ushenzi wako na dhambi zako, huwaga anakuja mwishoni, haanzagi mwanzoni. Shetani anaanzaga kwenye A, Mwenyezi Mungu anakuja kwenye Z. Alafu Mwenyezi Mungu kwenye Z utaona kipi.